Sana, kaenda kushambulia sana. Miloud ni kocha ambaye kaenda kuruhusu goli ndogo sana Yanga za kufungwa. Umeona?
Ndio toka ameichukua yani.
Ehe, na misili haya na Duke Abuya. Ndio maana Duke Abuya namba zake za mwisho zimekuwa mzuri sana. Na uwezi ukashangaa Duke Abuya kwenye kufunga.
Yaani wasituonyeshe kumleta kocha mkubwa sisi.
Wasioneshe kumleta Ibenge wakaenda kujifichia nyuma Ibenge kafeli yeye. Kama vile vikao mimi wala vinistui. Mo ukitaka kuamini Chagamba, wale watu ambao walikopo pale hawaamini. Subiri tukianza msimu. Leo hii imefika hatua watu wa Yanga wanatuchagulia sisi viongozi wa mpira. Chagamba, wao ustuki. Kwa nini watu wa Yanga wanatuambia Mangungu mtu wa mpira afu Mo sio mtu wa mpira? Sasa wewe kama mtu ambaye unaona kabisa Simba haina faida na unawauzi watu, nini unasababisha king'ang'anio? Kwa nini tunamkumbuka Nspopo? Alikuwa anaweza kubalance mpaka kwenye usajili, alafu yeye anajua hela yake ataipata vipi kwa Mo. Wewe Israeli Mwenda wa kwenda kwa DJ sidharau hizo.
DJ unaambia tena anagonga ile ile ngoma yenyewe.
Wewe Chama leo kugeuka Mose. Miloud kwenye kikosi chake tumeona kitu ambacho alichokifanya. Kaenda kutumia viungo watatu wote wenye asili ya kuzuia, lakini wanafanya vitu viwili kwa wakati huu. Chagamba, ndio maana nikakwambiaje vile vikao kwangu mimi havina faida kwa sababu havijaanza kufanyika leo. Mo ni mtu wa mpira kwetu sisi, ana mapungufu yake. Ni bosi ambaye chelewi kususa, ni bosi ambaye hajapata mwaminifu mtu wa kulinda hela zake. Sisi tunakubali iko kitu.
Na
Chagamba, sisi tunafeli nini wale watu walikopo pale, kila mtu akisema akunjue moyo, msimu huu Simba ifanye vizuri. Mdogo sana.
kule mpira unaongea Kiingereza.
Sio, unanielewa? Kule mpira unaongea Kiingereza.
Kule mpira unaongea Kiingereza.
Umeona? Huku mpira unaongea lugha zote, makabila yote.
Zote makabila yote unaongea Kiswahili.
Yote. Sasa yupo tayari. Kaondoka Stephane Aziz Ki. Tulijua Yanga kutakuwa kuna mapungufu sana.
Itateteleka. Itateteleka.
Umeona?
Yaani tulikuwa tunaamini hilo.
Ehe, kuna baadhi ya michezo tulikuwa Yanga ndio timu ambayo inamiliki hivi vikombe. Yanga ndio timu ambayo inaweza kushinda michezo yake yote kwenye ligi ya NBC na CRDB. Si ndio? Sasa huyu mtu ambaye
Karibu sana Finest, karibu sana Touchline leo tukiwa tunaruka kutoka viwanja vya Sabasaba wanakopatikana banda la MGen Insurance. Nikupe tu taarifa ya kwamba ukitaka kufika ambako banda la MGen linapatikana, utakapoingia geti kuu pale nyoosha moja kwa moja mpaka utakapokutana na roundabout ya kwanza kabisa ina maua mekundu mekundu fulani hivi. Baada ya kuivuka ile roundabout wewe ashangaa yale maua, halafu nyoosha moja kwa moja. Endelea kwenda mbele, kulia kwako juu utaona kuna bango limeandikwa Tira. Ukishafika hapo palipoandikwa Tira hapo, ingia kwa ndani chini ya hilo bango utaona neno kijiji cha bima pale. Ukishafika kijiji cha bima, chochoro yako ya kulia moja kwa moja utanikuta leo mimi na Miraji leo tunawapeni bima sisi wenyewe, au sio Miraji? Tunawakatia wenyewe
wenyewe masaa 24 kama CNN leo.
kama CNN leo utatukuta hapa.
Yeah.
Lakini usisahau ya kwamba MJ wanapatikana hapa, lakini pia makao makuu Victoria Press huduma bado inapatikana kupitia mawakala wao wote, pia huduma bado inapatikana. Kwa hiyo hapa wamesogezewa wakazi wa Temeke, lakini vile vile watu wanaopatikana mjini kwa asilimia kubwa, na kwa asilimia kubwa sana ukifika hapa ziko ofa nyingi sana utakazokutana nazo, kwa sababu huu ni msimu wa Sabasaba. Ukifika MGen utapata bima zote zile ambazo kila siku huwa tunakusisitiza kwamba inapatikana vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini usisahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, iko bima kwa ajili ya usafirishaji. Lakini usisahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya biashara yako. Hawa MJ wanapatikana hapa Sabasaba kipindi chote cha Sabasaba, lakini vile vile maeneo yote ambayo tulikuwa tunakutajia huduma zao bado zinapatikana. Niko na Miraji mara moja kwenye Touchline, ambayo kazi yetu kubwa ni kukupa story kubwa ama vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Nikukumbusha kwamba Young African dalili za kuachana na kocha wao ziko kwenye 90%, lakini vile vile Azam kuna kiumbe kinashuka pale. Bila kusahau ya kwamba jana Simba walikuwa kwenye mkutano mkubwa, mkutano mzito kwenye yale ambayo walikuwa wanahitaji kuyazungumzia, wakizungumza walichokivuna katika msimu uliopita na maandalizi ya msimu unaofuata. Nisisahau kukumbusha kwamba tunakuruhusu na tunakukaribisha kushiriki kwenye kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima ambayo ni ada yetu kila inapotamatika msimu wa kwanza kuelekea msimu unaofuata. Hapa katikati tunachagua siku moja kama familia kwenda wote kwa pamoja kurejesha ama kurudisha tabasamu kwa watoto yatima. Na hivi sasa kwa kupitia nambari 0769 43 49 67 unaweza ukapiga simu kupata maelezo yote, ama unaweza ukaitumia namba hiyo hiyo kwa ajili ya mchango. Na niwakumbushe, mchango sio lazima iwe pesa taslimu. Tuletee hata kile kitu ambacho kinatumika kwenye maisha ya kawaida ya binadamu, tunabeba tunakipeleka. Miraji mara moja, Che Guevara, kwema? Leo mimi nakata bima leo na wakati hawa wanetu bima leo.
Wewe
Kwema?
Mimi nipo hapa kama CNN nimekwambia leo.
Kama CNN. Miraji, kwenye stori za soka bwana, yako mambo mengi sana. Lakini mimi moja kati ya vitu ambavyo nimeviona vimechukua nafasi kubwa. Kwanza Young African kama tayari merudi. Chali ama goodbye ama thank you tunasema wenyewe, ni kama wanamuaga hivi ukijaribu kuangalia, lakini vile vile ukijaribu kuangalia hata namna ambavyo walikuwa wamemchukua unaona kabisa kwamba hakuwa malengo ya muda mrefu.
Ni kweli ni tetesi na zinavuma na kipindi kama hichi tetesi zipo ambazo zenye asilimia kubwa na zipo ambazo hazina asilimia kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaliweka 50-50. Ushanielewa?
Ndio.
Tutasubiri tamko rasmi kutoka kwa wao wenyewe. Lakini kama Yanga watamwacha kocha wao Miloud, unaona kabisa ni kocha ambaye hawakumpokea kwa asilimia kubwa sana. Walimpokea kwa asilimia ya ziada.
Ndio.
Yaani wao wenyewe hawakuwa tayari kama huyu tunaweza tukaondoka naye miaka miwili au mitatu.
Sawa sawa. Yaani
kama wangekuwa wapo tayari, Chagamba, sisi tungeona kipindi ambacho walichomtoa Black Star wangempa wastani miaka miwili au mitatu. Lakini walimpa miezi kadhaa
kumalizia tu
kile walichokiacha wenzake. Ushanielewa? Kwa hiyo unaona kabisa kama huyu kocha alikuwa 50-50 Yanga. Lakini kama angekuwa na asilimia zaidi ya 70-80, tungeona kipindi kile kile.
Sawa sawa.
Umeona miaka miwili au miaka mitatu. Kwa hiyo kuondoka kwa Miloud au kama atabaki Miloud, siwezi kushangaa kwa taarifa yoyote. Ushanielewa? Viashiria ambavyo tulivyoviona mwanzo. Umeona, unaona kabisa kama Yanga hawakumuhitaji Miloud kwenda naye miaka miwili au mitatu. Sio, unanielewa? Kama wataondoka naye, basi ujue kwa kitu ambacho alichokifanya. Umeona? Kwa sababu timu ya Yanga imebadilika kwa asilimia kubwa sana afu kwa muda mchache.
Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji kaenda kuwaonesha huyu yupo tayari kama Israeli Mwenda.
Ndio.
Umeona? Kaenda kumuonesha Duke Abuya yupo tayari. Umeona? Khalid Aucho hapa kati alikuwa na suasua. Umeona dakika za mwisho kaenda kumuonesha vile vile naye yupo tayari. Shadrack Boka alikuwa na suasua, kaenda kumuonesha kama naye yupo tayari. Prince Dube kaenda kumuonesha kama naye yupo tayari. Kaondoka Stephane Aziz Ki. Tulijua Yanga kutakuwa kuna mapungufu sana.
Itateteleka. Yaani tulikuwa tunaamini
kuna baadhi ya michezo tulikuwa tunahisi kabisa Yanga kuna upungufu utaonekana. Lakini ile michezo ambayo sisi tulihisi Yanga wameenda kuonesha kama hawana shida ya Stephane Aziz Ki. Tunasubiri labda msimu umeona mpya kama pengo la Stephane Aziz Ki litaonekana au kuna mtu atakuja zaidi ya Stephane Aziz Ki. Hivyo vitu vyote vinawezekana. Unaweza kwenye dirisha kubwa ukaboresha zaidi, unaweza kwenye dirisha kubwa ukaenda kubomoa zaidi. Ushanielewa? Kwa hiyo na ukiangalia vile vile kwa Miloud ni kocha ambaye kaenda kuzuia sana, kaenda kushambulia sana. Miloud ni kocha ambaye kaenda kuruhusu goli ndogo sana Yanga za kufungwa.
Ndio.
Umeona?
Toka ameichukua
Na Miloud ndio kocha ambaye kaenda kuonesha safu ya ulinzi ya Yanga inaweza kufunga goli nyingi hata kama Aziz Ki yupo.
Naamini safu ya ushambuliaji.
Na kaenda kuonesha safu ya kiungo. Mimi naenda kuongeza kitu na itaenda kucheza kwenye ubora mkubwa. Umeona, unajua unavyoweka viungo watatu, alafu viungo hao wote wana asili ya kuzuia. Chagamba, yani ni matumaini machache sana. Umeona, kwenda kuifufua timu kwenye idara ya kushambulia.
Kwa Miraji hapa tunapozungumza.
Umeona, lakini yeye kaenda kuweka viungo watatu wa kuzuia, lakini timu ndio ina makali zaidi kwenye kushambulia, timu ina makali zaidi kwenye kuzuia.
Maana yake ni
Kwa hivyo vitu vyote viwili kwa Miloud kafanya kwa wakati huu Mmoja.
mmoja. Yaani kaifanya Yanga kuonyesha kwamba safu ya ushambuliaji na uwezo wa kufunga magoli mengi. Lakini safu ya ulinzi haiwezi kufikiwa kirahisi. Na mimi nafikiri ni baada ya kuwaonyesha Yanga kwamba kuna uwezekano wa kuwachezesha wale viungo wote watatu. Kwa sababu kwa namna kubwa sana sisi tukashazoea kwamba wanaanza wawili, mmoja anasubiri nje.
Alafu sasa katika hao viungo watatu Chagamba, yani wote watatu umeona wana ubora mkubwa sana kwenye kuzuia kuliko kushambulia.
Ni kweli.
Lakini hao watatu wamekuwa hatari zaidi wakiwa wanacheza. Aswa Mudathir haya na Duke Abuya. Ndio maana Duke Abuya namba zake za mwisho zimekuwa mzuri sana. Na uwezi ukashangaa Duke Abuya kwenye kufunga.
Ndio.
Na mimi nilikwambia Duke Abuya na Mudathiri haya wakiwa wanashambulia, umeona wanaondoka kwa pamoja. Chagamba, hiyo ni hatari sana, ni hatari sana.
Hiyo booster kuifunga inabidi utafute mafundi.
Ndio maana nikakwambia, umeona sawa sawa, Irani wameruhusu bomu zao, lazima zifike kwenye kituo kile ambacho wao wanakitaka.
Wanataka.
Bwana, sisi tunaenda kupiga labda Mogadishu, inaenda inafika hapo hapo Mogadishu, sio?
Inawekwa hapo hapo.
Unanielewa? Ndio maana mimi Duke Abuya alivyofufuka dakika za mwisho nikanaita bomu ya Irani, kwa sababu kila anachokifanya Tawile, akienda kushambulia Tawile, akienda kwenye kuzuia Tawile.
Akirudi kukaba.
Sasa hizi formula zote ambazo tunazozungumzia hapa ni Miloud.
Kwa yani Miraji, sio kwamba tunamzungumzia kwamba kocha amefeli, lakini mimi binafsi nikijaribu kuangalia kocha hakukubalika pia.
Chagamba, Miloud hakufeli, ila Yanga toka walivyomchukua,
Ndio. Bado ni kama ile kuridhika naye, yani kama vile ni
yani wao wenyewe hawakuwa tayari kumpa miaka miwili mitatu, na hii hatari Miloud alijua na akajua kabisa mimi naenda kujiboost Yanga. Ndio maana hakuchukua muda mrefu kuziona zitetesi kama Miloud tayari kasha saini, umeona Ismailia mwaka mmoja, umeona hazikuwa na muda mrefu.
Ismailia ndio.
Kwa sababu gani? Hizi timu zinafuatiliwa sana Chagamba. Simba na Yanga zinafanya vizuri kimataifa. Yanga miaka mitatu miwili iliyopita kafanya vizuri, kacheza fainali, kacheza robo fainali.
Ndio. Anaonekana.
Na angalia hizo timu ambazo walizocheza nazo. Si masiala kwa Yanga ambayo inakuja kwenda kutafuta suluhu na National Ahli.
Ni kweli, ni kweli.
Umeona, si masiala Yanga kwenda kumfunga Belouizdad goli 4-0. Si unanielewa?
Akiwa anahitaji goli
Alikuwa anahitaji goli moja tu Belouizdad aende yeye.
lakini akazuiliwa.
Yanga anaenda kumpa 4 na akatengeneza nafasi zaidi ya 4. Kwa hiyo hizi rekodi zote watu wanafuatilia. Sasa kocha kama Miloud kwenda kufundisha timu kama ya Yanga, watu naenda kufuatilia. Na ukumbuka kipindi Miloud anaichukua Yanga, Yanga ishafeli kimataifa.
Wanajiuliza Yanga waliona nini hapa? Ni kweli.
Kwa hiyo watu wanaenda kumwangalia kwenye ligi ya ndani atafanya nini na kikosi chake ataenda kufanya nini. Miloud kwenye kikosi chake tumeona kitu ambacho alichokifanya. Kaenda kutumia viungo watatu wote wenye asili ya kuzuia, lakini wanafanya vitu viwili kwa wakati huu, wanashambulia kwenye ubora mkubwa, wanazuia kwenye ubora mkubwa.
Mmoja. Lakini
Kwa hiyo hizi namba zote Miloud ni rahisi kupata timu Chagamba.
Miraji mimi nikicheki ni kwamba yani kama hata wana Yanga kutoa baraka kwa kocha. Unajua ukikubalika Simba na Yanga kwanza utaimbwa.
Unajua Chagamba, sijui nikwambie kitu kimoja.
Utaimbwa.
Ukishakuwa kwenye furaha, chochote kinachokuja mbele yako kwa kweli ni tawile. Yaani Yanga sasa hivi hata wakitangaziwa kocha Miraji mara moja wao tawile.
Hamna shida. Twendeni. Twendeni. Mambo yakianza kubadilika sasa.
Sasa mambo akija kubadilika, hata akija kuambia kocha Mourinho.
Sisi utasikia sisi ndo tunaleta Miraji sisi.
Lakini sasa hivi hata akiambia bwana Benchika Miraji mara moja anakuja hapo kwa mifumo yake.
Hamna shida.
Watu wanakuambia haina shida hiyo, mwambie aje.
Miraji, kuna jambo moja ambalo mimi nikijaribu kuliangalia naona kabisa ya kwamba yani kuliko kuna makubaliano kati ya uongozi na kocha aliyepewa kazi.
Ndio.
Ndio maana wala hata hakuna mambo mengi. Nimesikia kauli yake moja Miloud anazungumza baada ya paredi, anasemaje? Nimefundisha timu kubwa, lakini Yanga imenifundisha kitu kingine, kwa sababu namna ambavyo mashabiki wanaipenda timu, yani wanatuonyesha kwamba mpira bado unatudai.
Kweli.
Kweli nimekutana na timu kubwa zina mashabiki, lakini Yanga imenifundisha jambo kubwa. Ni kweli Miraji ya kwamba zipo timu kubwa zina mashabiki wengi, lakini wanachokiona Tanzania au makocha kinakuwa ni tofauti na wanachokiona huko.
Ni kweli Chagamba. Umemwona National Ahli akienda kucheza ugenini, yani pale pale nyumbani kwao, yani nazungumzia Misri, lakini mechi za ligi labda katoka kaenda kucheza ugenini, kama vile Simba anavyotoka Dar es Salaam anavyokwenda labda Morogoro, anavyokwenda Kigoma.
Ndio. Yeah. Ndio.
Chagamba, ni mashabiki wengi wanaokwenda uwanjani ni pembezoni ya miji pale pale Kigoma. Usijui unanielewa. Dar es Salaam wanatoka labda robo moja, lakini nusu na robo yote wanatoka pale pale Kigoma.
Ndio.
Sasa unakuta kama ligi ya Misri, National Ahli akitoka kwenye umbali huo, unakuta uwanja ni mweupe.
Hapo nimekuelewa.
Umeona?
Hapo nimekuelewa.
Unakuta uwanja unajaa kwenye dabi yao tu.
Peke yake.
Umeona? Lakini anapocheza Simba na Yanga ndani, kila sehemu anapokwenda uwanja unajaa. Kwa hiyo wale makocha wanashangaa.
Yaani nakuaje unatoka hapo na Kigoma wanajaa wana Yanga.
Haya ni mapenzi. Alafu wanakuta mashabiki ambao wanaokwenda uwanjani. Yaani unakuta kama Morogoro ni mashabiki wa pale pale Morogoro ndo wanachukua robo tatu. Wa Dar es Salaam mnaweza mkachukua robo moja mkagawana na mikoa mingine. Lakini robo tatu ni watu wa pale.
Ni watu wa pale.
Kwa hiyo kitu kinamshangaza.
Kinamshangaza
Unakuta kama Tunisia, mbona iwi hivyo mpaka iwe dabi?
Ndio.
Mbona anakuta Morocco, mbona iwi hivi mpaka iwe dabi? Mbona anakuta Misri, mbona iwi hivi mpaka iwe dabi? Sijui unanielewa. Kwa hiyo anakuta hizi timu kubwa, ukubwa wao wa mashabiki, umeona ni wingi.
kwenye kulipia kadi zao. Umeona, lakini sio wengi kwenda kusapoti timu yao inapokuwa viwanjani.
Kwenye timu kama timu.
Kwa ukubwa National Ahly Chagamba. Umeona, tunaona hata wakija Tanzania mashabiki wanaokuja nao ni wachache sana. Umeona eh? Ni wachache sana, lakini ndio timu ambayo kwa Afrika ina mashabiki wengi, na ukitaka kuamini nenda kaangalia kwenye namba zao kwenye upande wa mifumo ya soka ya kisasa, mashabiki wanavyoichangia klabu yao, unakuta ni National Ahly.
Ndio.
Lakini kwenda viwanjani hakuna klabu yoyote, umeona, inayoweza kuipiku Simba na Yanga. Hakuna kwa Afrika hii. Na ukitaka kuamini, fuatilia ligi ya ndani.
Nakuelewa.
Usifuatilie mashindano ya kimataifa.
Ya kimataifa kila mtu ataenda.
Mashindano ya kimataifa kila mtu ataenda atakongopea. Fuatilia ligi ya ndani. Yaani kama Misri, fuatilia ligi ya Misri, fuatilia National Ahly akitoka nje ya michezo ya nyumbani, angalia. Unaona tofauti kubwa sana ya Simba na Yanga. Kwa hiyo alichokiongea Mirudi yupo sahihi kabisa.
Miraji, tulizungumza hapa kama mwanafamilia atakuwa nakumbuka ya kwamba Azam kuna tetesi, kocha wako unayemkubali kutoka Afrika Florent Ibenge anaweza katua pale, na tukazungumza ya kwamba kama akitua pale tutegemee kabisa ya kwamba kuna majina yake ataamua kusema bwana baki hapa hapa, lakini vile vile ni kwamba tutegemee kuiona Azam ya namna gani, ni kwamba zile tetesi zinazidi kushika kasi na mwisho wa siku ni kama watu washapiga tiki, ila Azam hawajataka tu kutuambia kwamba jamani huku tayari.
Chagamba, Simba na Yanga hawamwezi Ibenge, ila Azam wanamweza Ibenge. Azam wana uwezo wa kuwa na kocha yeyote hapo wa Afrika hapa, kumiliki kocha yeyote, ila Simba na Yanga hawana uwezo kumiliki makocha kama kina Ibenge. Sio kwenye swala la mshahara, si unanielewa, swala la misimamo,
Ah, misimamo ndio.
si unanielewa. Makocha wengi wanaokuja Simba na Yanga, si unanielewa, asilimia 60 uongozi ndo wanatoa misimamo yao.
Yaani wale wanaomwajiri kwamba bwana tumekuleta hapa tunahitaji 1 2 3.
Ehe, wao ndo wanakuwa kwenye sajili, umeona, kwenye kambi, umeona, na baadhi ya michezo wao kuamua nini wanakihitaji, umeona. Lakini Azam, kwa nini jua makocha wa Kiafrika wengi wanawaweza Azam? Ukiacha kipato walichokuwa nacho, Azam wanaishi kama Ulaya kwenye upande wa makocha.
Ndio mfano wa timu halisi
Kabla hawajaingia mikataba na kocha, wanasikiliza mahitaji ya kocha na mahitaji ya wao, nini kifanyike.
kwamba sisi tunahitaji hichi na wewe kocha unahitaji hichi,
Ndio maana kocha yote akija kuingia Azam, 90% usajili anafanya kocha.
sio kama huku Kariakoo.
Angalia, fuatilia makocha wote wa Azam. Fuatilia makocha wote wa Azam. 90% makocha wanaingia Azam usajili wanafanya wao. Ndio maana Azam akisema ukocha tunaachana naye, ndio maana kocha mwenyewe anaridhika na anajua kweli mimi nimefeli. Kwa sababu 70% timu nimesajili mimi. Si unanielewa? Sasa nafeli wapi? Kila kitu mimi nakipata. Ndio maana akiamba bwana thank you, wala ukuti maneno kwenye kanga, wala anunguniki.
Hanunguniki. Ndio, hata timu pia hawanunguniki kwa sababu wameshafika sehemu ambayo kila mmoja akishajua bwana hapa mimi nimefeli hapa, ndio.
Anunguniki. Ya. Sasa ndio maana nikakwambia Azam wanao uwezo wa kumiliki kocha yeyote ambaye alofundisha klabu yoyote kubwa Afrika. Azam wanao uwezo wa kumiliki. Kwa sababu gani?
Hawanaga.
Hawanaga kona kona. Kwa hiyo Ibenge ni kocha ambaye mwenye misimamo.
Ndio. Ndio.
Ibenge ni kocha ambaye anataka yeye 70% mpaka 80 asajili mwenyewe.
Timu ya kwake
Sasa Simba na Yanga iko kitu hakuna.
hawataki.
Sijui unanielewa. Simba na Yanga tuwezi kumiliki hawa makocha sio kwa sababu ya pesa. Misimamo yetu sisi kwa kocha kama Ibenge hatuwezi kumiliki.
Mahitaji hatuwezi. Ndio, ndio.
Chagamba. Azam anaweza kumiliki. Ila shida ya Azam ni
Ipi sasa Miraji?
Azam, shida ni moja. Shida ni moja.
Moja.
Chagamba, Azam wangekuwa wanaipenda klabu yao kama sisi tunavyovipenda hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga, haki lile lai nakwambia Chagamba. Hizi fainali za shirikisho sijui nusu fainali, Azam kashacheza sana.
Washapiga sana.
Kashacheza Chagamba, mashabiki.
Lakini Miraji
Umeona mashabiki wana nafasi yao, lakini uongozi na wachezaji ndio wana nafasi kubwa sana kwenye mchezo wa mpira. Kwenye matokeo unazungumzia mashabiki kwenye kuisupport timu na kuonesha timu ina ukubwa gani, kwa sababu ukienda katika vyanzo ambavyo vya kuashiria hii ni timu ni kubwa, moja wapo kwenye upande wa mashabiki iko kigezo nacho kipo.
Wana nafasi yao. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Maona vipo vingine, lakini kigezo cha mashabiki nacho kipo. Ushanielewa?
Ndio.
Lakini Azam kigezo cha mashabiki kinawakataa, lakini wanacho kigezo mama.
Kigezo mama ambacho ni ambacho
Sijui unanielewa? Benchi la ufundi na wachezaji kuleta matokeo. Sijui unanielewa?
Mamelodi Sundowns mashabiki wengine wanawanunua.
Ni kweli, ni kweli.
Sina naelewa. Mmoja wapo mimi Miraji mara moja walinilazimisha, hauwezi ukaingia ndani bila kuwa na jezi ya Mamelodi Sundowns.
Una jezi yetu. Tiketi hii hapa bure.
Maana yake mimi kama wameninunua na mimi nataka kwenda kuangalia game, ukiangalia ni tiketi bure, lakini thamani ya tiketi na jezi havifanani.
Ni kweli. Havifanani, havifanani kabisa, ndio.
Sio, unanielewa? African Joy kila jezi moja walitununulia 270,000 ya Mamelodi Sundowns.
Ndio nakumbuka mimi ninayo mpaka sasa hivi nyumbani.
Haya, jezi mbili tulizovaa mimi na yeye begani.
500,000. Lakini
Lakini tiketi haiwezi kufika huko.
ndio hawezi kafika 200,000.
Sisi Afrika yetu tunaijua.
Tunaijua vizuri.
Ushanielewa? Hata kama ingekuwa VIPA.
Ilikuwa kama thamani kama shilingi 73,000 kama sikosei tiketi.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa Chagamba. Lakini jezi inaenda kununua 270,000. Jezi mbili ndugu zetu walituletea African Joy, twendeni uwanjani. Angalia umbali tuliotoka.
Hapana Morogoro, si Chalinze ile.
Umeona? Sijui unanielewa? Unatoka Jozi unaingia Pretoria.
Mpaka Pretoria.
Yaani unatoka mkoa mwingine unaenda mkoa mwingine.
Ndio.
Umeona? Na huku tayari una jezi umevaa takriban 600,000 kasoro. Sio unanielewa? Kwenda kufuata Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo quality yao inaenda kuwapa kitu ambacho wao wanachokihitaji.
Maanake ni kwamba hawana asilimia kubwa.
Ndio kama Azam.
Na kuna
Azam kama benchi la ufundi na wachezaji wanaenda kutoa matokeo mazuri. Chagamba, hawa mashabiki watatupata sisi.
Watakuja wenyewe, watakuja wenyewe kwa sababu ndio
Si ndio? Sisi ni watu wa mpira. Tutakwenda kucheki bwana, leo Azam anacheza na nani? Anaenda kucheza na Humduman.
utasupport hata kama sio yako.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa kama naweza kwenda kuicheki Yanga na Mazembe, kwa nini nashindwa kuenda kuicheki Azam na Omdurman?
Ndio.
Wakati Azam akiwasha taa zake tu mimi kwangu zinatoa mwanga.
Zinamulika hadi nyumbani.
Sio, unaelewa? Kwa nini nashindwa kwenda kusupport?
Ndio.
Nashindwa kusupport kwa sababu wao wenyewe Azam hawataki kuisupport timu yao. Maana yake inamaanisha viongozi wa Azam hawana uchungu mkubwa sana na timu yao. Sio, unanielewa? Lakini kama ungekuwa na uchungu na timu yao, bwana, sisi tuna uchungu na Azam, tunajitoa kwa Azam. Chagamba, hata kama watafeli ligi ya ndani, kwa sababu ligi ya ndani makando kando sisi wenyewe tunayajua, lakini hawawezi kufeli kwenye mashindano ya kimataifa.
Manyangu nyangu. Ndio.
Kule uongo ni mdogo sana.
Kule mpira unaongea Kiingereza.
Sio, unanielewa? Kule mpira unaongea Kiingereza.
Kule mpira unaongea Kiingereza.
Umeona? Huku mpira unaongea lugha zote, makabila yote yote.
Zote makabila yote unaongea Kiswahili, Kisukuma.
Sasa wewe Azam unatamba vipi? Wakati huku kuna Kisukuma, umeona, kuna Kiao, kuna Kiruguru, kuna Kimakonde.
Kabila lenyewe una. Kwa hiyo kifupi
Sio, unaelewa? Kwa hiyo Azam wamemleta kocha ambaye ni mkubwa.
ndio.
Tunasimama kwenye tetesi, umeona, lakini tetesi tunachukulia kama ipo tayari.
Ndio. Tukae nayo hivyo hivyo. Ndio.
Wamemleta kocha ambaye alikuwa ni mkubwa, kocha ambaye wana uwezo ambaye wa kumpa mahitaji yote anayotaka yeye, lakini wanatakiwa wanao viongozi wamuoneshe Ibenge kama sisi tupo tayari.
Sawa sawa. Kwamba yani wasituonyeshe kumleta kocha mkubwa sisi.
Wasioneshe kumleta Ibenge wakaenda kujifichia nyuma Ibenge, kafeli yeye. Yule anahitaji maandalizi, yule anahitaji kuoneshwa hii ni Azam. Na hakuna mtoto kumuonesha hii ni Azam zaidi ya wao wenyewe ni Azam.
Viongozi
Umeona hawa makocha wanaokuja Simba na Yanga, wengine wanakupotea tayari, washapotea kwenye ramani. Kwa nini wanafufuka? Viongozi wanakuwa wapo tayari.
na wanawashika mikono.
Angalia Simba kwenye mashindano ya shirikisho. Ndio maana mimi kule siwadai. Ndio maana kule mimi siwadai.
Haudai.
Angalia msafara wao, angalia wachezaji walivyokuwa wanajitoa, angalia benchi la ufundi walivyokuwa wanajitoa. Kule kulikuwa kuna longolongo. Angalia viongozi walivyoenda kujitoa kwenye kuhamishwa uwanja. Unakuta Fadlu mwenyewe anajua ya kweli mimi nipo sehemu salama. Sio, unanielewa? Sasa Azam wangekuwa wanajitoa kama vile Chagamba, mimi huku siwezi kuwaonyesha sana kidole kwenye lugha nyingi za kikabila, lakini kule kwenye lugha ya Kiingereza moja kule Azam mimi nitawalaumu sana.
Moja tu. Miraji, mimi nimekuwa yani kwamba sisi sio Azam atuletee Ibenge kuturidhisha sisi.
Yaani wakina Popat wakaenda kujificha kwa Ibenge. Tumempa kila kitu lakini kafeli.
Yani kwamba ameshindwa.
Popat, Yusuf Bakhresa, umeona mwanangu Zakazakazi, nyinyi mnatakiwa ndio muwe mbele ya Ibenge. Sio Ibenge awe mbele.
Yani
Nyinyi ndio mnatakiwa muwe mbele ya Ibenge.
Ibenge wasimlete ili kuturidhisha sisi mashabiki kwa sababu tunalalamika
Wasilete ya na wakampa mahitaji yote. Azam kutoa mahitaji kwa kocha yote iko ni kitu cha kawaida.
ni kawaida, ndio tunataka tuone kweli.
Tumeona makocha wazawa hapo wameifundisha Azamu. Tumeona makocha wa jirani wameifundisha Azamu na walipewa mahitaji makubwa tu. Sio, unanielewa? Na walisajili wenyewe, sasa ndio itakuwa Ibenge.
Miraji
Lakini wanatakiwa wao wenyewe Azamu ndio wajitoe. Kwa sababu hakuna kiongozi yoyote anayesimama zaidi ya misimu 5 au 6 Asilielewe kwa soka la Afrika.
mimi Ni kweli.
Injinia ni wajuzi tu, unamwongopea nini? Arafati wajuzi, unamwongopea nini? Lakini wapo kina Popati ni wakongwe kuliko hao kina injinia.
Wa muda
Sasa kwa nini wao wanakuwa wageni hata kwenye mashindano ya kimataifa, wakati wao wanasajili vizuri?
ya kimataifa, wakati kule lugha moja na hata
Azam wanasajili vizuri sana. Wachezaji wa Azam kwa nini wanafeli? Kwa sababu viongozi hawapo tayari. Lakini viongozi wa Azam wangekuwa tayari kwa usajili wanaofanya Azam, hakuna mchezaji yoyote wa Simba na Yanga kulinganisha na madaraja usajili wa Azam. Hakuna Chagamba.
na kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo Azam
Yaani inafika hatua Edwin Balua unaenda kumshindanisha na Jibril Sila. Mzee wangu, hiyo si Zambia life hiyo.
ya wazi wazi.
Lakini unakuta Edwin Balua anafanya kitu kikubwa kuliko Jibril Sila. Kwa sababu gani? Viongozi na mashabiki wanajitoa. Kwa hiyo lazima mchezaji naye anaenda kutoa nguvu ya ziada hata kama hana. Lakini Jibril Sila anashindwa kutoa nguvu ya ziada kwa sababu viongozi wenyewe hawatoi nguvu ya ziada.
Yaani kwamba ule undani wa uongozi mchezaji anaujua, anaufahamu.
Hawana pressure. Yeah. Wewe unavyofikiri kiwango anachokionyesha Faisal Salum Azam, unavyofikiri angekuwa Simba na Yanga angeonesha vile, angeonesha zaidi ya Azam. Yaani kile kiwango anachokionyesha Azam, mimi nakwambia pale kama anafanya mazoezi. Lakini Fei kama anadondokea unyamani, anadondokea Yanga, haki lillahi nakwambia alichokionyesha Azam zaidi ya mara tatu atakuja kuonesha huko.
Mimi Raji, hamna kitu ambacho kitanifurahisha kama kusikia Azam wameingia hata makundi. Ah, mimi nitafurahi sana. Mbona kule mimi nitakuja sana kule.
Brother, yani Azam akitaka tunyamazishe sisi Simba na Yanga, anatakiwa focus sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Haya huku tunajua haya.
Huku sisi tuna huku Azam, wewe huku wewe ni mtoto wa kambo, ndio maana uitwi kule.
Tunajua haya. Bado anaonewa. Hata kwenye urithi huwezi kaitwa.
Kule na Doto ameitwa juzi hapa na picha tumeziona. Azam wewe huku wewe bado wewe mtoto wa kambo. Yaani huku Azam wewe subiri kadari ya Mungu.
Ukiandikwa urithi
Na Azam ukiona huku kachukua kombe, ujue Simba na Yanga wao ndio wamehitaji.
au ameitwa tena.
Wamehitaji jamani, mwachieni mdogo wenu.
Huyu naye jamani
Lakini mmoja wapo analitaka kombe, Azam misulio hana.
kwamba huyu mdogo wenu atakuja kukata tamaa kwamba sio mwanafamilia huyu.
Hana. Kwa sababu yeye ule ukuta anaupita nje tu, watu wanaingia ndani na watu wanakula na bi mkubwa. Wewe anaupita nje tu. Sasa unachukuaje kombe?
Bwana mimi nategemea, lakini mimi nategemea makubwa kwa Azam msimu huu. Naona kama wako serious.
Chagamba, kwa kocha, nisikilize, kwa kocha uliomleta, kwa usajili na kwa jinsi anavyojua ya mashindano, viongozi wa Azam wakiwa pamoja na Ibenge na akiwa wanajitoa zaidi ya Ibenge, mimi wala siwezi kushangaa Azam kumuona shirikisho anacheza robo finali au nusu finali. Hiko kitu mimi sikishangaa, ila wakienda kujifichia kwenye kivuli cha Ibenge, Azam makundi yaingii.
Bwana mimi nataka nikukumbusha kwamba ukija MGen utapata bima ya moto, utapata bima ya usafirishaji mizigo, utapata bima ya maeneo ya wazi, vile viwanja vile ambavyo ni vikubwa, lakini vile vile ipo bima ya upotevu wa mali na wizi. Yaani mali zako ukishazikatia bima, kabla tukio halijaja, kabla hujapoteza, kabla wizi haujatokea, ujue kabisa kwamba ziko sehemu salama. Lakini nisahau kuambia kabisa kwamba iko bima kwa ajili ya makazi na vifaa. Hapa namaanisha kwamba kuna vile vitu vyako vya ndani na vimiliki, TV yako moja kubwa unaikatia bima, friji lako moja hivi kubwa unalikatia bima, lakini vile vile iko bima ya vitu mchanganyiko, lakini vile vile kuna bima ya vyombo vya moto ambayo tumezoea kuizungumza mimi na wewe, lakini kuna bima ya ukandarasi ama engineering insurance ambayo hii ni bima kwa ajili ya ujenzi. Ukifika hapa utanikuta mimi pamoja na Miraji mara moja, na sio leo, sisi tupo hapa bado sana, utatukuta sana hapa Sabasaba, tutakata bima sisi pamoja na wewe, lakini vile vile kupiga stori za mpira hiyo ni lazima. Si wana maswali? Njoo tuulizane hapa sasa.
Mengi tu hapa hapa
Njoo tuulizane hapa hapa, tutajibizana hapa hapa.
huku tunakuhudumia na huku tunapiga nondo.
Huku tunakuhudumia, huku tunapiga stori za mpira. Si ndo kazi yetu sisi?
Ya ndo kazi huyu.
Miraji, jana bwana viongozi wako nimeona picha zile
Ona majungu sana mwanangu. Mimi nilijua tunafunga kipindi.
ile ni muhimu ile.
Sasa Chagamba wewe pale wewe kilichokustua nini?
Ni Yaani si nimeona watu wameingia kwenye kikao mavuno
Chagamba. Kila mwaka vile vikao sisi tunafanya.
vile. Ila ni kweli.
Nisikilize, kila mwaka vile vikao tunafanya. Na ukitaka kuamini vile vikao havipo sawa. Kwa nini vile vikao vikiisha? Si ndio? Tunasema sasa vishaisha. Tunaanza usajili, tunaanza msimu mpya. Kwa nini Mo anatoka hadharani? Mo anaenda kututhibitishia kiasi alichokitoa. Kinamaanisha nini? Kinamaanisha wale watu ambao anawakabidhi majukumu hawaamini.
Ndio maana anatoka nje tena anazungumza.
Mbona Ghalibu atoki mbele kumwambia bwana Washabiki wa Yanga au wanachama wa Yanga, nimempa engineer LC labda bilioni 8 ya usajili.
Hapa nimetoa kiasi fulani.
Chagamba, Mo kutoka hadharani kutuambia sisi kama kaweka kiasi fulani ya usajili, maana yake sisi ndo tuilinde hela yake. Hajapata mtu wa kuilinda hela yake.
Ngoja ngoja Miraji. Yaani kwamba yani anavotoka pale anaposema jamani nimetoa kiasi fulani kwa ajili ya sehemu fulani, maana yake ni kwamba yani anataka nyie msaidie kulinda.
Chagamba, mimi huo ndio ukweli Chagamba, ndio maana nikakwambiaje vile vikao kwangu mimi havina faida kwa sababu havijaanza kufanyika leo.
Asa mnailindaje?
Sijui unanielewa? Na angalia watu waliokopo pale, angalia wingi watu waliokopo pale. Chagamba, sisi tunafeli nini wale watu waliokopo pale? Kila mtu akisema akunjue moyo, msimu huu Simba ifanye vizuri ndani. Chagamba pale sisi tunachokifeli nini? Kwa sababu watu wote waliokopo pale ni wazoefu wa ligi ya ndani, na watu wote waliokopo pale kuna wengine wanajiweza.
Pale pameshiba
Tusije kurudia hilo kosa.
kwa
Ndio maana unakuta malumbano kila siku. Chagamba, kipindi mwenyekiti Swedi Mkwabi ulikuwa unazisikia hizi issue.
mimi sikuwa nazisikia.
Swedi Mkwabi alikuwa anajiweza. Hata kama moja toa hela, Swedi Mkwabi ndio kiongozi ambaye aliisafirisha Simba takriban mechi 4 tunacheza za group stage, zile zote tunapigwa 5-5, tunaenda Kongo, tunaenda Misri, kila kitu anasimamia Swedi Mkwabi. Hakuna hela ya Mo pale. Swedi ni mtu ambaye alikuwa anafanya nini?
Anasimamia kila kitu.
Anajiweza. Umeona? Hata kama Mo atakuja kurudisha, yeye ndo anaenda kukava pale. Mo sikachelewesha, lakini maisha yanaendelea. Sio, unanielewa? Watu juzi wamelumbana kwa sababu Mo kachelewesha pesa siku 2.
Siku mbili
Tunaenda kujiandaa na Yanga. Wewe bado siku 2 ndio hela inaingia. Tunaenda kushinda vipi? Maana yake hao watu ambao walikuwepo huku kankani kuvai.
hawana uwezo wa kuchukua peke yao.
Hawezi kubalansi. Hawawezi kubalansi pale bosi anapochelewesha muamala. Swedi Mkwabi alikuwa anaweza. Mbona kwa nini tunamkumbuka Nspopo? Alikuwa anaweza kubalance mpaka kwenye usajili. Alafu yeye anajua hela yake ataipata vipi kwa Mo. Tusije kurudia tena tena kwenda kumchagua mwenyekiti ambayo hana hela ziada. Pale Mo anaposusa au pale Mo anapochelewesha mzigo, huku mambo hayaendi. Oya wewe, hilo ni kosa kubwa, kosa kubwa katika kosa tulilofanya na linatuadhibu mpaka sasa hivi ni hili. Ya. Wewe unajua kwa nini Swedi aliweza kutoka Simba?
Kuni kwa sababu kumbe
Swedi aliweza kutoka Simba kwa sababu Swedi hajaenda kutafuta maisha Simba. Kuna watu wameingia Simba kwenda kutafuta maisha Simba. Ndio maana wanatuuzi, hawataki kuondoka. Sasa wewe kama mtu ambaye unaona kabisa Simba haina faida na unawauzi watu, nini unasababisha king'ang'anie, ung'ang'anie?
yani haina faida na unawakera watu.
Na unakera watu. Chagamba, yani leo hii imefika hatua watu wa Yanga wanatuchagulia sisi viongozi wa mpira. Chagamba, wewe ustuki.
Lakini
Kwa nini watu wa Yanga wanatuambia Mangungu mtu wa mpira afu Moso mtu wa mpira? Yaani hata kodi hiyo ufungui.
kivipi yani?
Yaani watu wa Yanga, yaani sisi wetu wapinzani wetu wa kutuchagulia maisha ya kuishi eti kambini. Sasa anataka kutupiga kirahisi huyo. Mpinzani wako wewe anakuchagulia maisha ya kuishi kambini.
Kwamba huyu sio mtu mzuri huyu.
Wewe usile nyama wewe, utabweteka, kula maharage wewe.
Hadi yako.
Adui yako akuchagulie chakula.
Lakini Miraji.
Sisi mpinzani wetu ni Yanga. Ushanelewa? Ingawa yeye Yanga kwenye utani anakwambia mpinzani wake Azam. Kwa nini kombe hajalipeleka Chamazi kaenda kusimama masaa matatu Msimbazi?
Sasa
Yeye mpinzani wake si Azam. Kwa nini hajaja kutukera kule Chamazi?
nyie mna mdomo.
Subiri, kwa nini hajaja kutukera Chamazi? Anajua. Ushasoma mpinzani wangu mimi ni nani?
Ni Simba.
Ni Simba. Ndio maana akachukua kibali kaenda kusimama masaa matatu pale.
Na wakagonga magoma yenu msikimbie.
Umeona? Na akagonga magoma yote ya kero, wakafanya kero zote.
Ya kwenu.
Wewe Israeli mwenda kwenda kwa DJ.
DJ unaambia tena anagonga ile ile ngoma yenyewe.
Sidharau hizo. Wewe Chama leo kugeuka Mose Iyobo. Chama kuwa Mose Iyobo. Chagamba. Ushanelewa? Kwa hiyo Chagamba, vile vikao mimi wala vinistui. Mo ukitaka kuamini Chagamba, wale watu ambao walikopo pale hawaamini. Subiri tukianza msimu. Lazima Mo ataongea. Na akiongea anaenda kuongea swala la pesa. Mo sasa hivi hakuna mtu ambaye anamwamini kwenye swala la pesa. Ndio maana anatuachia sisi twende tukamlindie hela zake. Ndio maana akishatoa hela, jamani mimi nimetoa kiasi fulani. Sasa Chagamba, zaidi ya watu 30 40 mnafanya kikao. Afu watu wote mna uzoefu. Sasa nyinyi mnachokifeli ni nini? Sajili za Afrika mnazijua, soka la Afrika mnalijua, ujinga wa Afrika mnaujua. Chagamba, tunachofeli ligi ya NBC na CRDB ni nini?
Mnashindana naye ni bora kuliko hawa.
Inafika hatua Yanga anatuchagulia sisi kiongozi.
Wao ushai kumuona mshabiki yote wa Yanga anayempinga Mangungu sio kiongozi wa mpira? Kwa nini unampinga Mo sio kiongozi wa mpira? Chagamba, hapa kuna maslahi binafsi. Kuna mtu tayari kashakuwa kibiashara.
Kubwa ya nini ngumu?
Hata kama Simba itafanya vibaya, kwa sababu ya ukuaji wake vitu vyake vitakwenda. Na kuna mtu sasa anataka kuja kukua kibiashara, hata kama Yanga itafanya vibaya, vitu vyake vitakwenda. Sasa kipindi hiki kama Yanga itafanya vibaya ndani ya miaka miwili, vitu vyake haviwezi kwenda. Chagamba, biashara yoyote mona ya vimiminika, yani ni salama kwenye mchezo wa mpira. Yani utangazaji wa mchezo wa mpira ndio promo kubwa. Sasa huyu anakuja atapofanya vibaya misimu miwili, Chagamba hawezi kuwa mkubwa kama huyu ambaye yuko tayari. Sio, unaelewa? Ndio maana inafika hatua wanabadilisha plani kila siku.
Ayo.
Plani tumlinde Mangungu, umeona, kwa nguvu yoyote. Hakuna watu ambao wanamlinda Mangungu kwa kutumia nguvu kubwa kama watu wa Yanga. Haki ya Mungu na wallahi wa billahi nakwapia.
Wanatumia nguvu kubwa yani.
Haki ya Mungu nakwapia. Haki ya Mungu Chagamba, nipo real kabisa. Sichekeshi.
Yaani hii ucheki na mtu.
Chagamba, hakuna watu ambao wanataka Mo aondoke muda wowote wowote aondoke kama watu wa Yanga, na wanatumia kweli nguvu kubwa mno Mo atoke pale, kwa sababu wanajua kabisa yule mtu kashakuwa mkubwa. Hata kama Simba iendi, mambo yake yanakwenda. Kuna mtu mambo yake hayaendi kama Yanga itafanya vibaya, lazima yaende mambo yake Yanga ikifanya vizuri. Na huyu akija kubadilika roho, akija kufanya vizuri, huyu atakuja kumshusha kibiashara. Sio, unanielewa? Sasa ndio maana kuna watu wamewachomeka. Chagamba, maisha ni nafsi. Maisha ni nafsi.
Ni nafsi.
Hao wote ambao wanawapigia kelele Yanga, unaweza Chagamba ukaamini hawana faida na Yanga? Mpinzani wako anakuchagulia chakula, wewe unaamini iko chakula ni salama? Kwa nini wanamlinda Mangungu kwa nguvu kubwa? Kwa nini wanatumia nguvu kubwa kumtoa Mo? Sisi wenyewe tunajithibitishia Mo ni mtu wa mpira kwetu sisi, ana mapungufu yake. Ni bosi ambaye chelewi kususa, ni bosi ambaye hajapata mwaminifu mtu wa kulinda hela zake. Sisi tunakubali iko kitu, si ndio?
Na hapa kwenye kususa sasa.
Lakini Mo kama anampata mtu salama, Mo anakuwa na kauli moja. Mo ana uongozi wa pande mbili, uongozi upo upande wake yeye. Haki lillahi nakwambia Chagamba, Mo kiongozi wa mpira. Kinachomfelisha Mo ni vitu viwili: mpira wa Simba kuongozwa pande mbili, na Mo hajampata mtu salama wa kulinda pesa zake. Ndio maana unakuta kipindi anasusa. Ni kweli anasusa, atoi pesa. Na ndio maana unakuta kipindi la usajili anatoa ndogo. Anajua hii sio sahihi. Umeona? Lakini mimi nikitoa kubwa ndo nitapigwa zaidi, ndogo napigwa, hiyo kubwa itakuwaje? Umeona? Na watu wa pande mbili ya sasa wakishapata mafanikio yao kutoka upande fulani, umeona, hili mradi kumtoa mtu fulani na kumlinda mtu fulani, ndio unakuta pale wanamkera Mo, Mo ndo anaposusa.
Sasa Miraji, turudi mwanzoni. Kwa vile vikao kwako yani ile vipi tena?
Havina faida yoyote vile.
Vipi tena?
Kwangu mimi hakuna chochote pale kinachoendelea. Mpira uongozi pande mbili. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Ngoja, kwa Miraji wewe unahitaji tu usikie uongozi ni wa design moja.
Mimi nataka nisikie uongozi wa design moja. Mo ndo mwenyekiti, Mo ndo rais, Mo ndo mweka hazina. Yeye ndo achague timu yake. Hapo mimi naamini kabisa vile vikao kwetu sisi vitakuwa salama. Lakini huku kuna mwenyekiti wa wanachama, sijui kuna bodi ya wakurugenzi, sijui kuna bodi ya ulinzi, kuna bodi sio usalama. Wewe Chagamba, hiyo sasa Abdalla kumwita Dula. Sijui unanielewa? Hakuna kitu chochote ambacho tutakuja kukifanya. Ushanielewa?
Kwamba kila msimu
Wewe jiulize, kwa nini JSM alitaka kujitoa kipindi cha Mshindo Msolla? Ulishajiuliza iko kitu?
naikumbuka hiyo tulizungumza mara ya mwisho ile.
Anaogopa pande mbili, hela haiwezi kuwa salama. Umeona, na kombe litaanza kupelekwa Jangwani kabla Salamanda. Hela haishimiki, haishimiki.
Itakuwa heshimiki, hela heshimiki ilikotoka.
Ushanielewa? Mimi nakwambia Chagamba, wewe jiulize kwa nini watu wa Yanga wanamtetea Mangungu? Alafu sisi wenyewe ambaye tunamiliki Mangungu, kwa nini hatumtaki Mangungu? Eti mpinzani wetu kila siku anataka kutupiga atucheki, eti anatuchagulia kiongozi wa mpira. Alafu yule mtu ambaye sisi tunamwamini yeye ndiye anatumia nguvu kubwa kumtoa. Chagamba, jiongeze.
Bwana.
Chagamba, hapa kuna maslahi makubwa sana hapa ya kibusiness. Kuna watu sisi tumewekewa pale. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba. Kuna watu tumewekewa ndio wanaenda kutupiga shoti mwisho. Kwa sababu Yanga ndio timu ambayo inamiliki hivi vikombe. Yanga ndio timu ambayo inaweza kushinda michezo yake yote kwenye ligi ya NBC na CRDB. Si ndio? Sasa huyu mtu ambaye anayemkimbiza nyuma lazima apigishwe shoti michezo miwili mitatu. Ndio hao watu ambao tuliowekewa.
Ndio hao watu ambao tuliowekewa.
Mliowekewa.
Ushansoma, wanajua madhaifu ya Mo kwa sababu wao ndio wamemleta Mo. Ushansoma, na wanajua Mo amkele vipi. Mo na wanamkela kidogo, Mo kasusa michezo miwili tayari gepu lishakuwepo. Mo karudi pashakucha. Yanga kwenye ligi ya NBC anahitaji Simba apoteze pointi 4 tu.
Kwa sababu zingine atamkanda mwenyewe.
Zingine atamkanda mwenyewe. Anahitaji Simba apoteze pointi 4 tu kwenye michezo mingine.
Zinatosha.
Asulu na Azam, Asulu na Fountain Gate, basi nyinyi shuleni mmeisha. Niachieni mimi. Hizi sita nachukua mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Mwenyewe. Najua natekenya wapi pale. Kuna mtu wangu nasogeza kingi, napiga tu saa kwenye draft hiyo.
Tusa. Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja tulikuwa tunazungumza kwenye touchline ya Finest Online ambayo inaruka kutoka viwanja vya Sabasaba Temeke.
Draft limekauka.
Nikukumbusha ya kwamba ukifika geti kubwa la kuingia Sabasaba, ili kufika walipo MJN ya mabanda la MJN lilipo, ni kunyosha ile barabara ya moja kwa moja inayotoka getini fika mpaka ilipo roundabout, kuna maua mekundu mekundu pale utayaona. Ukishamaliza kuyashangaa yale maua, nyoosha na barabara ulokuja nayo moja kwa moja kuja kwako, utakutana na tangazo juu limeandikwa Tira. Ndani yake utaona kuna kabango kadogo kameandikwa kijiji cha bima. Ingia hapo, chochoro yako ya kulia moja kwa moja utanikuta mimi na Miraji mara moja tuko hapa. Tuzungumze stori za soka, tukate bima pamoja. Shukrani sana kwa kutufuatilia na usisahau ya kwamba Miraji, mchango unaendeleaje? Watu wanataka kusikia.
Chagamba. Chagamba tumetoa muda mrefu sana wa mchango.
Ndio.
Ushanielewa? Wanafamilia walituomba, lakini hawa wanafamilia ndio wanatudondosha. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba. Ahadi zipo nyingi mno mno.
Nyingi sana.
Yaani zile ahadi kama zinakuja kutimia. Nakwambia Chagamba, tukio tulifanya hata kesho.
Kweli kabisa.
Kuna asilimia kubwa sana Chagamba tukazidisha tarehe za mchango. Kuna asilimia kubwa sana. Kuna watu walitoa ahadi washatimiza majukumu yao. Kama Blaza Misi wa Bedford katoa ahadi katimiza majukumu yake. Shukrani sana Blaza, Mwenyezi Mungu akuweke. Kitu ambacho ulichokifanya ni kikubwa sana. Sijui unanielewa, kuna watu wametoa ahadi na wamefanya nini?
Wametimiza.
Wametimiza.